Mwigizaji Isarito Mwakalindile ama wengi tunamfahamu kama Lucas ambaye ameigiza kwenye tamthilia ya Jua Kali, jamaa fulani hivi ambaye alikuwa church boy, alikuwa anampenda Maria, baadaye penzi likawa gumu kwa sababu Maria ikawa ngumu kumpata kwa sababu yeye hakujipata kimaisha. Sasa baadaye akajikuta ameingia kwenye penzi na mtoto fulani hivi wa kishua, Femi. Sasa baada ya muda kwenda kidogo, Femi na yeye ana changamoto zake. Femi ni mgonjwa. Sasa hapo ndipo ambapo jua linamwakia sana Isarito. Sasa ameshinda tuzo mshikaji kutokana na uwezo wake wa kuvaa uhusika vizuri katika kazi yake ambayo anaifanya. Sasa ameshinda tuzo hiyo kupitia tamthilia ya Bunji. Bunji ni tamthilia ambayo yeye ndo main character, lakini pia yeye ndo producer mkuu, na tamthilia hiyo ameigizia nyumbani kwao mazingira ya Mbeya, kwa sababu Isarito Mwakalindile huyo ni mtu wa Mbeya. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram amethibitisha kuondoka na tuzo, ambapo ameandika once again Best East African Actor. Asanteni ndugu zangu wote mlionipigia kura kwenye tuzo za Magic Vibe Awards, na hatimaye tumeshinda na kuwa muigizaji bora wa kiume Afrika Mashariki. Pia asante sana kwa timu yangu nzima ya Bunji Seals kwa sababu bila wao tusingefanikisha kufanya kazi nzuri, na bila kusahau Azam TV, Azam Burudani kwa sababu kutupa nafasi ya kufanya Bunji Seals, na mpaka sasa inazidi kufanya vizuri nje na ndani ya nchi. Kama ambavyo unaona kwenye picha hapo, ameishika tuzo na tuzo hiyo ni muigizaji bora wa kiume Afrika Mashariki. Uzuri wake ni moja kati ya wasanii wa kiume ambao ukimpa uhusika hakika hautamchukia Isarito kwa sababu amekuwa ni mwigizaji ambaye anavaa uhusika. Lakini sasa hivi katika maisha yake halisi ni kwamba ni kweli ana date na mwanadada Femi kama ambavyo unaona hapo kwenye hizo picha ambazo nimekuwekea hapo. Sasa comment ni nyingi sana. MC Mboneke amemwandikia congratulations, true true icon. Lamata Lea akaja kaandika pale hongera sana sana. Lisa, aha, huyu ni Eva kutoka katika tamthilia ya Jua Kali ameandika my bro, akaweka love. Judith ameandika hongera kaka. Judith ni moja kati ya watu ambao wanampenda sana Ruka na amemsumbua sana Luka katika tamthilia ya Jua Kali, lakini Luka ndio hivyo alikuwa amezama kwa Femi. Mtu mwingine amemwandikia hongera sana jitu la Igurusi. Mtu mwingine akaandika good job. Mtu mwingine akamwandikia hongera sana mwanangu, unastahili kupata ushindi, ni haki yako kabisa. Allah azidi kukuinua zaidi na zaidi. Congratulations ni nyingi nyingi sana. Watu wengi wanakisifia kipaji chake ambacho kipo ndani yake, kitu ambacho ukiwa unaangalia tamthilia zake kama ameigiza, Isarito ni mtu ambaye anafanya poa sana kwa upande wangu pia. Sasa sijui kwa upande wako unaonaje, ana deserve kuondoka na tuzo kama hivyo ya mwigizaji bora wa kiume Afrika Mashariki au ni vipi? Hii ni VOT Media, sisi tumechangamka.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.